Matapeli wanaoingilia fursa za ajira kwenye utumishi wa umma. Ni kweli wapo, na wakati mwingine hata tumeona wakiwa wanatoa matangazo yao ambayo kwa kweli hayatangazwa na Sekretarieti ya Ajira. Kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, chombo pekee chenye uwezo wa kutangaza ajira za serikali za utumishi wa umma ni Sekretarieti ya Ajira chini ya katibu wa Sekretarieti ya Ajira. Ndicho chombo kama nchi tumekipa jukumu hilo. Na taasisi au mamlaka nyingine yoyote endapo itatokea imetangaza nafasi za ajira, itakuwa inafanya hivyo kwa sababu imekasimiwa madaraka hayo na katibu wa Sekretarieti ya Ajira ili waweze kufanya hivyo. Na kuna baadhi ya taasisi na kuna baadhi ya mamlaka ambazo zinafanya mchakato wa ajira kwa sababu zimepata kibali kutoka kwa Sekretarieti ya Ajira. Lakini wapo matapeli ambao wanaandika matangazo yao huko, wanayatupia kwenye mitandao huko, na kuna watu wengine wanadanganyika, wanaomba huko na wanaitwa huko vichochoroni. Wanaweza kachagua jengo fulani hivi huko Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam serikali imehama, wanakaa hapo kwenye mageti geti hapo, wanasema tuko hapa, afu wanaanza kuwa fix fix pale watu wanaotafuta ajira. Nadhani rai yangu kwa waombaji wanaotafuta ajira wafuate mifumo ya mawasiliano tunayotumia kutoka Sekretarieti ya Ajira. Inafahamika, ukiingia kwenye Ajira Portal utapata matangazo, ukijiunga kwenye ile network ambayo hata kwenye simu yako fursa za ajira zinapotokea inakuja moja kwa moja kwenye simu yako. Kwa hiyo na mimi nashangaa mtu anatafuta ajira afu anamuuliza mtu mwingine wakati ana simu, hata kitochi tu inakuletea. Kwa hiyo niwaombe tu mjiunge na muweze kupata taarifa hizo kuliko kufuatia taarifa za matapeli. Lakini wako matapeli ambao wameadvance. Mathalan, mchakato huu umetangazwa na wao wanaanza kusema mimi niko wizara fulani, mimi niko TAMISEMI, mimi niko wizara ya utumishi, mimi niko Sekretarieti ya Ajira. Wanajitambulisha hivyo, nitakusaidia utapata ajira. Nataka niwaambie, nchi hii hakuna ajira ya kununua, haipo. Na tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba hazipo. Na ndio maana tumekuja na chombo hiki, Sekretarieti ya Ajira, ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria na sera za nchi na sheria za nchi zinasema ajira zitapatikana kwa njia ya ushindani. Kwa hiyo badala ya kufikiria kwamba unaweza ukafika ukafanyiwa lobbying, ukafanyiwa ujanja ujanja kupata ajira, tujiandae vizuri kuhakikisha kwamba tunashindana na kuweza kupata nafasi za ajira. Ajira zinazotolewa na serikali ni chache na waombaji ni wengi. Hatuna namna nyingine yoyote ya kuweza kuwapatia ajira watu wanaoomba bila kuwashindanisha. Utatumia njia gani? Kwa sababu ukifanya chochote kile, hicho chochote kinamaanisha ni upendeleo. Yaani umemchukuaje mtu kama ukuwaita, ukafanya mchakato, ukawashindanisha? Umewapangaje? Umetumia vigezo gani? Huko nyuma mimi nilipokuwa TAMISEMI tulikuwa tunaajiri kwa miaka, kwamba waliomaliza walimu mwaka fulani tunawaajiri kabisa. Lakini leo hii tukienda huko mtaani, hata waliomaliza miaka ya nyuma wengine waliachwa. Kwa nini? Kwa sababu idadi ni kubwa ya wahitaji wa ajira, lakini nafasi zinazotoka ni chache. Kwa hiyo njia pekee ni hiki chombo kushindanisha, ili vitumike vigezo vilivyoweka, tunaita meritocracy, ili kupata hizo ajira. Hii itatuhakikishia katika usalama wa nchi na imeprove mafanikio makubwa, kwa sababu hata waliofanya ajira wengi, waliofanya interview na kupita kwenye mchakato huu, hata wanapokosa wanaridhika kwenye mioyo yao kwamba nimekosa, lakini next time nitapata nafasi. Kwa hiyo tusifikiri kwamba kuna njia zingine, msitafute shortcut, tufuate yale yanayoelekezwa na Sekretarieti ya Ajira.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.